Kuna wananchi ambao walikuwa wanasema kwamba hii itabaki kuwa ndoto, kwamba mambo hayawezi kufanyika kama ilivyotegemewa, makao makuu Dodoma kuwa kama ilivyokuwa Dar es Salaam. Tukiachana na ujenzi wa ofisi hizi za Ikulu, ni vitu vingine vipi ambavyo vinaendelea hapa katika makao makuu ya nchi Dodoma ambayo yanaleta maendeleo au kudhihirisha kwamba hii tayari ni makao makuu ya nchi?
Kwanza niwasisitizie, la kwanza ndio hilo, sisi serikali tayari tupo Dodoma na wala hakuna namna ya kurejea nyuma. Kwa hiyo nimesema Mheshimiwa Rais mpaka watendaji wengine wako Dodoma, lakini tuna wafanyakazi exactly wafanyakazi 17,080 wako Dodoma, na hivi tunavyoongea labda wengine wako njiani wanaendelea kuja Dodoma. Kwa hiyo serikali, taasisi mbalimbali zinaendelea kuwekeza Dodoma. Mmeona tumekamilisha soko kuu la Dodoma, tumekamilisha stendi ya kisasa. Kuna kazi imeanza ya upembuzi kwa maana ya kuelekea ujenzi, nyaraka za zabuni zimeshatolewa za uwanja wa kimataifa wa Msalato, lakini mnaona kazi na imeanza juzi, tumeweka sign barabara ya mzunguko kwenye jiji la Dodoma ya kilomita 110 itaanza hivi karibuni ujenzi wake. Lakini kule kwenye mji wa serikali ofisi zote za serikali zilijengwa za awali, na kwa sasa tunafanya mchakato wa kukamilisha taratibu za kuanza ujenzi wa majengo ya kisasa na ya kudumu kabisa ya magorofa kwa maana hiyo ya ofisi za serikali kwa maana ya kila wizara. Hiyo kazi imekwisha anza, tunachambua hizo nyaraka, itatangazwa hivi karibuni. Lakini vile vile unaona kwa sasa Dodoma hapa kwenye mji wa serikali barabara zinajengwa, kuweka lami, kupanda miti ya kisasa, lakini kila unakokwenda kifupi ni kwamba kuna jambo Dodoma linafanyika. Labda nitumie fursa hii pia kuwapa confidence wenzetu wa sekta binafsi. Karibuni sana Dodoma, fursa ni nyingi. Wale ambao wameshatangulia, tumeanza kuona malls zinajengwa, tumeanza kuona hoteli mpya, tumeanza kuona mambo mbalimbali ambayo zamani ulikuwa unatarajia uyaone Dar es Salaam, sasa hivi tunayaona Dodoma. Kwa hiyo sekta binafsi nao tunawakaribisha sana.